Benki ya CRDB imekabidhi mifuko 100 ya saruji kwa halmashauri ya Mbinga pamoja na laptop 5 kwa AMCOS za halmashauri hiyo. Akizungumza wakati akikabidhi vifaa hivyo, meneja wa benki ya CRDB kanda ya Kusini Dennis Moleka amesema benki hiyo imekabidhi vifaa hivyo kutekeleza ahadi walioiahidi hapo awali.
Tumejumuika hapa kwa ajili ya kutoa, tuliahidi kwamba tungeweza kusaidia kwenye ujenzi, na mkuu wetu wa wilaya yeye ndiye atakayejua kwamba huu msaada tunaokwenda kuutoa wa simenti mifuko 100 atakwenda kuipeleka wapi. Kwa hiyo sisi tutamkabidhi yeye, and then yeye ndiye atakayejua kwamba vipaumbele vyake viko sehemu gani. Tulikabidhi laptop 3, lakini ikaonekana kwamba kuna vikundi vingi, I mean kuna AMCOS nyingine 2 zinafanya vizuri au zinafanya biashara nzuri na benki ya CRDB. Kwa hiyo pale pale nikaahidi kwamba tutawapa laptop 2. Kitu kingine ambacho tutakabidhi leo, tutakabidhi laptop 2 na zenyewe tulitoa ahadi kwenye kile kikao, na nina imani kwamba biashara bado inaendelea, hata zile AMCOS ambazo hatutakuwa tumeshawapatia vitendea kazi hivyo, inshallah Mungu akipenda tutaendelea na zenyewe kuzipa kipaumbele na kuweza kuwapa vitendea kazi ambavyo tumeshafanya. Sasa zitakuwa jumla ya AMCOS 5. Na labda niseme tu kwamba umekuwa ni utaratibu wa benki yetu ya CRDB kurudisha kwenye jamii. Kwa hiyo leo tunarudisha asilimia kadhaa kwenye jamii. Kwa hiyo kwenye faida na iko katika tunasema MEMAT kwamba kuna asilimia ambayo inatakiwa irudishwe kwenye jamii. Kwa hiyo tunachokifanya leo hii hapa ni katika kurudisha pia kwenye jamii.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mbinga Bi Aziza Mangosongo ameishukuru benki hiyo kwa kukamilisha ahadi yake, huku akiongeza kuwa laptop zilizotolewa kwa AMCOS zitasaidia utunzaji wa kumbukumbu za wakulima wa AMCOS hizo.
Lakini napenda kuwashukuru kwa kuwapatia AMCOS zetu hizi laptop. Kipindi kile mkagaia baadhi ya AMCOS na leo pia mnawagaia AMCOS zetu hizi za leo, zitawasaidia kuweka kumbukumbu zao vizuri, hasa taarifa zao za takwimu za mauzo yao, lakini mahesabu yao wataweka vizuri kuliko kukaa kwenye makablasha ambayo mara yanachanika au mara yanapotea na kitu kama hicho. Na nyinyi AMCOS nawaombeni sana hizo laptop ambazo mmepata mkazitumie vizuri, mkazitunze, zisiibiwe, ziwasaidieni kwenye kutunza kumbukumbu na kutunza mahesabu yenu. Ndugu zangu, pia nawashukuru CRDB. Hawa wamekuwa wadau wakubwa maendeleo kwa serikali yetu kwa muda mrefu sana. Niliwashuhudia nilikokuwa, lakini leo nawashuhudia tena wanatoa ahadi ambayo walishaiahidi ya kuleta mifuko 100 ya saruji ambayo waliniahidi mimi DC wananikabidhi.
Viongozi wa AMCOS waliopata zawadi wakazitumie vizuri kwa ajili ya kutunza rekodi zao za mauzo pamoja na mahesabu. Lakini pia tumemsikia meneja wa kanda akiwarai waitumie pia kompyuta hiyo kufanya malipo kidijitali. Si lazima kufika tawini. Tuna huduma mbalimbali za kimtandao ambazo mteja anaweza kuzifikia kwa kutumia laptop. Na kwa niaba ya uongozi pamoja na bosi wangu hapa, naomba niahidi kwamba tutaendelea kushirikiana na ofisi yako. Umeongelea kutaka tutoe support kwenye elimu, sisi tuko tayari kwa ajili ya kutoa elimu ni kwa wanajamii, lakini pia kwa wakulima, namna sahihi ya kutunza rekodi, lakini pia na namna sahihi ya kufanya kilimo bora na kilimo biashara. Tutaendelea pia kusapoti harakati mbalimbali za serikali ikiwemo kutoa kwenye shughuli mbalimbali za jamii kama shule pamoja na afya, na umedokeza hapa kutoa taulo za kike kwa wanawake. Na mimi kama mama hilo nimelishukua na naomba nikuahidi kwamba tutalifanyia kazi.
Hapa Toka Zamani TV kapata fursa ya kuzungumza na baadhi ya viongozi wa AMCOS waliokabidhiwa laptop hizo.
Naitwa Bosco Charles Nchimbi kutoka Kimuli AMCOS. Tulikuwa tunapata changamoto kwa kweli kwa sababu makablasha mengi tuliokuwa tunawekea taarifa zetu yalikuwa yanapotea, Na kuharibika mengine na mengine hatimaye kuchakaa. Sasa hivi tunaahidi ya kwamba taarifa zetu nyingi hazitaharibika wala kuchakaa, zinaenda kuwa sehemu salama. Ninawashukuru CRDB kwa kutupa laptop ambayo kimsingi inaenda kutusaidia katika maendeleo yetu ya chama.
Kwa majina naitwa Sabinus Apronadius Komba, ni katibu kutoka chama cha msingi Line. Nipo hapa kwa lengo tu moja, kwanza kuwashukuru CRDB kwa huduma nzuri wanazotupa na pia kwa motisha walioitoa. Nashukuru walituahidi kupata laptop. Kwa hivi sasa niseme tu kifupi kwamba nyinyi mtaendelea kuwa wateja wetu siku zote na tutawafikishia hizi taarifa wakulima wetu. Hizi ni habari njema, tutawaeleza.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Asante kwa kutuchagua. Kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata notification za habari mpya.